Baada ya kupunga huo upepo mwana na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena kwenye Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho kinawanda hewani katika runinga ya KUTV hapa mjini Nairobi. Hapo awali kimsingi tumekuwa na magwiji, wanafunzi, wakurufunzi kutoka chuo kikuu cha KU ambapo wamekuwa wakizungumzia kuhusu umuhimu wa elimu katika jamii. Na kidogo tulikuwa wakati tulipokuwa tukitagusana tulikuwa tunashughulikia kuhusu swala la mavazi, na hayo maendelezo ya mavazi yataendelezwa na magwiji vile vile wanafunzi waliokubuhu kutoka shule ya upili katika humu nchi yetu ya Kenya, na si wengine bali ni Eugene na vile vile Churchill ambao wamekita katika haya maeneo ama kwenye vigoda hivyo wamekelia kitako wakiwa tayari tahiyatu kukuelezea mengi katika lugha hii ya Kiswahili. Naam, Churchill, karibu kwenye studio zetu za KU Mawimbi ya Lugha.
Asante.
Hali zako? Labda umweleze yule mtazamaji, mwanafunzi mwenzako ama yule mzazi kule nyumbani anayekutizama hivi sasa, wewe ni nani kidogo kwa haraka upesi, manake tunataka kuchanganua mambo fulani.
Oh, kwa majina ni Churchill Richard, mzaliwa katika kaunti ya Kisumu na mwanafunzi katika shule ya upili ya Kisumu Boys.
Shule ya Kisumu Boys eh? Tunarejea muda usio mrefu kwako wewe sasa hivi. Kaka, hali za kwako?
Nzuri.
Naona kidogo misuli tinginya, sio eh?
Naam.
Labda usuli wako waitwa nani, utokako? Naam.
Kwa majina ni Emmanuel Kisoso.
Naam.
Nimezaliwa katika kaunti ya Kiambu. Naenda shule ya upili ya Pioneer. Naam.
Naam, Pioneer shule mashuhuri nchini Kenya. Ni shule ambayo kidogo inasifika pamoja na Kisumu Boys na shule nyinginezo ambazo zimetia fora kina Kenya High. Ni shule ambazo zinajulikana sana. Labda ningependa kuuliza, labda nitaanza na Eugene, Churchill kunradhi. Churchill, vipi pale skulini kwenu? Maanake hapo awali tulikuwa tunashughulikia kuhusu swala la mavazi. Labda kwa kutaja tu ni mavazi yapi ambayo aghalabu mnavalia pale skuli?
Suruali ndefu, kuna shati, kuna tai, tuna sweta,
Naam. Naam.
tuna shati pia.
Naam. Labda kando na haya mavazi, labda pia kidogo itwaje Eugene, si Eugene kunradhi, poleni kwa kutaja hayo majina kidogo utafash kiasi, lakini haidhuru, mtaniwia radhi. Kaka, mavazi pale skuli yana umuhimu gani kwako wewe kama mwanafunzi? Je, unahisi kwamba wanafunzi wavae sare ambayo ni rasmi ama wavae vile wale watoto wa kutoka ughaibuni? Maanake kuna mavazi, natumai kuna sare ambayo wanafunzi huvaa, sio? Alafu kule uzunguni kuna mavazi ambayo wanafunzi wanaweza kwenda skuli bila kuvalia sare rasmi. Labda unaonaje swala hili?
Wanafunzi waendelee kuvaa sare rasmi ili tuweze kujitambulisha kwa wananchi wengine.
Naam. Naam. Churchill. Swala ambalo pia ningependa kukuuliza, maanake sasa hivi uko katika shule ya upili, sio eh? Katika shule ya ile shule ya msingi mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa rahisi, mambo yalikuwa amani. Kwa kuwa tuna wazazi nyumbani, ikilinganishwa na shule ya upili ambao wazazi hawamo.
Inamaanisha kwamba wewe uko kwenye shule ya bweni.
Naam.
Changamoto zipi ambazo unapata pale katika shule ya bweni?
Kupigwa,
Nani huwa anakupiga?
wanafunzi wakubwa.
Wanafunzi wakubwa, yaani zaidi yako umri ambao wamekubuhu kiasi.
Naam. Naam.
Na ni kwa nini wanakupiga?
Hali ngumu ya maisha.
Sasa kama ungekuwa mwalimu mkuu pale skuli, ungefanyaje ama ungewaambia nini wale ambao wanawakandamiza wale wadogo wao?
Tuishi kama mandugu.
Yaani umoja ndio upendo, sio eh?
Naam. Ina maana kwamba munaegemea sana lisho, yaani kuwa kama kupe, ama hamwezi kujifanyia mambo mengine kivyenu?
La hasha. Isipokuwa tunafuliwa nguo za shule. Na pia madarasa yetu yanaoshwa. Na vitu zingine tunajifanyia.
Tofauti na shule ya kibinafsi, shule ya umma iko vipi?
Shule ya umma idadi ya wanafunzi iko juu ambayo inatuathiri.
Naam. Na ni yepi ambayo unaona kwamba si haki kwa shule za umma ama ni mazuri katika shule ya umma?
Walimu ni uchache wa walimu wa serikali.
Mna uhuru wa kufanya chochote mnachokitaka?
Tuna yale sheria.
Na swala la michezo katika shule za umma na shule za kibinafsi, unaonaje kuhusu swala hilo? Je, mnapewa muda wa kucheza?
Naam.
Labda kutoka saa ngapi hivi?
3, 2 hadi 6.
Naam. Manu, matopa ya vitabu, sijui kama mna maktaba shuleni kwenu. Na je kuna rasilimali tosha katika hiyo maktaba?
Naam. Tuko na maktaba na rasilimali ni tosha. Naam.
Sasa wewe kutokana na mambo yako sasa hivi vile unavyosoma, unajiona vipi pale mbele? Unajiona unakwenda katika chuo gani kuu? Maanake sasa hivi hapo awali mmeniambia kwamba mko kwenye kidato cha 4, sio eh? Ambapo mwamaliza maliza tu. Kwa sasa hivi ni kudurusu tu vitabu matupa kwa matupa, sio? Unaona una hamu kupata alama ngapi? Aha, ama gredi gani?
Naona natarajia kupata grade ya B+ na nijiunge na chuo kikuu cha Nairobi.
Naam, kwa yule mtazamaji ambaye anakutizama pale nje, yule mwanafunzi, yule mzazi ambaye yuko katika shule ya umma, maanake wewe uko Kisumu Boys pale, ungependa kumweleza nini, maoni yako kwa yule mwanafunzi ambaye kidogo sasa hivi anakwenda kumaliza mtihani ama kufanya mtihani wake wa kitaifa wa KCSE?
Licha ya changamoto katika shule ya umma, tutie tu bidii.
Yani kujikaza kisabuni, eh? Ama tunasema kujifunga kibwebwe, si ndio? Unameza mate machungu, unameza mrututu, angalau mambo yatengenee, sio eh? Manu, labda wewe pia ungesemaje, ungemwambiaje yule jamaa kule nyumbani, yule mwanafunzi, labda hata kama ni wa shule ya umma ama shule ya kibinafsi? Naam.
Ningependa kuambia mwanafunzi ambaye ananiona kuwa ajitahidi kwa masomo, atie bidii, kwa kuwa pia wazazi wake wanajitia ili waweze kumlipia karo.
Naam. Wanasema sahau ni dawa ya mja. Kidogo tu kuna mambo fulani. Unapenda somo gani kati ya yale masomo yote?
Historia.
Sababu na kisa na maana.
Somo la historia ni kama booster.
Yani ndo mojawapo wa somo ambalo kidogo ukiliona. Na Kiswahili unalieka wapi? Maanake ni lugha. Wewe ni Mkenya, ngozi nyeusi bwana. Unapaswa kuzungumza ile Kiswahili, yani kukivamia Kiswahili. Unaionaje Kiswahili?
Kiswahili kitukuzwe.
Kinatukuzwa ndio, lakini kwako wewe sasa binafsi unapata alama kama gani pale darasani?
60.
60, ambapo hiyo ni ba. Si vibaya, ongeza bidii. Waswahili wanasema mwanzo wa mkoko ama mwanzo wa mkeka chano mbili, eh? Sasa wewe piga hatua, fanya bidii, inua shingo yako, tizama mbele, vuta pumzi, macho yako doe, uone unakokwenda, sio eh? Kaka, somo gani ambalo unalipenda?
Napenda somo la hisabati. Naam.
Kisa na maana.
Hisabati ni rahisi kukielewa na mazoezi yanakusaidia sana.
Na katika vitabu vya fasihi pale shuleni, maanake tunazungumzia Kiswahili kwa mapana katika kipindi cha KUTV Mawimbi ya Lugha, ni kitabu gani ambacho labda unachokisoma sasa hivi ambacho huwa kinakufanya ule ute unakutiririka?
Mapambazuko na Machweo.
Mapambazuko na Machweo.
Ya Machweo.
Labda inazungumzia nini kidogo kwa niaba ile mtazamaji ama ile mwanafunzi, kwa haraka upesi tu.
Ni Mapambazuko na Machweo ni mkusanyiko wa ma story mingi.
Oh, labda kitabu kingine kando na Mapambazuko?
Bembea.
Bembea. Watu wanabembea tu, wanaselelea. Manu, vipi, kitabu gani ambacho kidogo unakipa ama unakivalia njuga, unahisi kwamba ina utamu wake?
Bembea Maisha. Naam.
Kwa nini Bembea?
Ni hadithi fupi, rahisi kuelewa.
Sasa wewe unataka uselelee tu, ukolee katika maisha. Kuna mwanamuziki kasema selelea, yani mnabembea tu katika maisha. Maisha najua yatakuwa ya papayo kwa kijiko hivi karibuni, iwapo tu utafanya bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa mate, sio? Sasa kwa yule mtazamaji, hakikisha unazidi labda kumshawishi kidogo apate mambo, yani apate uhondo wa lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana kwa ujio wenu katika kipindi hiki cha KU Mawimbi ya Lugha. Ukiwa kule nyumbani ama ukienda skuli, angalau huo umepata ile morali ya kufanya kazi, sio eh? Lakini usiache kusoma vitabu. Shinikizo rika, ningependa labda kidogo kwa uhusia wangu labda uwepe kushirikiana na wale ambao kidogo wangekuharibia katika masomo, sio Manu na kaka Churchill? Naam, mtazamaji, umekuwa na Manu na Churchill ambao ni wanafunzi mmoja. Churchill anatoka katika shule ya Kisumu na vile vile Manu kutoka Pioneer. Tumekuwa tukikuelezea kuhusu yale mambo ambayo mwanafunzi anaweza kufanya akiwa anarejea kule nyumbani. Naam, usibonyeze kidude maanake tunarejea muda usiokuwa mrefu.